Mheshimiwa Waziri wa Kilimo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya majadiliano ya kamati ya budget tuliweka kwenye kifungu cha 78 tuliondoa subsection 3 na tukaongeza kifungu kidogo cha 4 A na B, ambapo A tunasema as technical team as determined by the technical team advisory committee established by the minister under regulations. Kwa hiyo ile process ya kuestablish sugar gap tumeiondoa, tunaileta hapa kwenye sheria badala ya kubaki kule kwenye regulation. Halafu technical advisory committee in consultation with the board by considering among other thing sugar gap, buffer sugar gap between local production, consumption including sugar that is needed to maintain a buffer stock in the country. Tumeadi hichi ili hata pale tuna uzalishaji lakini National Food Reserve Agency iwe na haki ya kumaintain a buffer stock ndani ya hifadhi yetu wakati wowote na pale tutakapohitaji kuweza kuitumia. Kwa hiyo hapa tumeadi process ya technical process ya kudetermine na kuestablish buffer stock ambayo National Food Reserve itakuwa inahifadhi muda wote wa mwaka mzima.
Sasa hii 4 na 3 ukizisoma kwa pamoja, mbona kama hii 3 inakuwa imedefeat hii 4? Kwa sababu hii 3 hamjaifuta, 3 inaendelea kuwepo na sasa mmeongeza 4. 3 inasema hivi: the board shall not issue sugar import license under subsection 1 unless it is satisfied that the local sugar production is below the level of sugar requirement at a particular time.
Ndio Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba tatu essence yake kwamba the country is full sufficient in terms of production, haturuhusu importation, lakini reserve it can be acquired even from the local producer, sisi tukahifadhi kama serikali. Kwa hiyo tume maintain tatu, lakini nne na hizi subsection ndio zinatengeneza ile concept ya kuwa na buffer stock at any particular time, na determination inafanywa na technical team. Kwa hiyo tumezalisha, tumefikia kiwango tunachohitaji kama nchi, hakuna importation. Sheria inasema wazi kabisa. Halafu National Food Reserve haitakiwi kutokuwa na buffer stock wakati wowote ule ili kuweza kucontrol bei inayokuwepo sokoni.
Waheshimiwa wabunge, kuna kitu kidogo hapa. Mwanasheria mkuu wa serikali, uko nazo hizo nyaraka hapo? Hebu zitazame vizuri, kwa sababu ikitokea soko linayo sukari ya kutosha lakini stock haipo, ile inayoitwa buffer, serikali haitaweza itaitoa wapi yani hiyo sukari ya kuweka kule? Yani kwa vifungu hivi ukivisoma vyote viwili kwa pamoja, kwa sababu umeshasema kama sukari soko limejitosheleza hakutakuwa na utafutaji wa sukari, lakini sasa kama hii inaitwa reserve, si manake lazima iwepo? Sasa tutaipata wapi ile ya kuwepo wakati huku sokoni tuko vizuri, lakini ikaanguka jambo hapa la mabadiliko ya tabia nchi na sukari haipo na haturuhusiwi? Kwa vifungu hivi ukivisoma pamoja, hebu tusaidiane, maana inawezekana mimi nadhani kuna neno mahali linapaswa kukaa vizuri. Mwanasheria mkuu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niliposoma kuanzia Kisoma kwa pamoja kuanzia tulikotoka kile clause ya 76, alafu tunapofika kwenye 78, ninaona umuhimu kwamba hiyo kama anavyosema Mheshimiwa Waziri, ile subsection 3 kubaki kuweka msingi, lakini baadaye kuongeza ile mabadiliko yanayoongezwa ili technical team sasa kwa kuongozwa na ufundi na tafiti ndio itoe criteria sasa kwa board, lakini ya kuona kama kuna ile gap ambayo inakuwa established na hatua za kuchukuliwa.
Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, the board shall not issue sugar import license under subsection 1 unless it is satisfied that the local sugar production is below the level of sugar requirement at a particular time. Hii below level haipo, yani tuko vizuri, lakini ile reserve haipo. Yani tutapitia mlango gani?
Inaweza kuwa jambo technical, lakini mimi nachukulia hii technical team lazima itakuwa na mawanda mapana ya kuangalia maeneo mengine zaidi ya yale ya kawaida.
Sasa ndo tunataka kurekebisha hayo mawanda, ndo yanayowapa wasiwasi wale wa viwanda, yanampa wasiwasi mlaji wa kawaida. Ndo tunataka hapa tuyaweke sawa ili wote twende na uelewa sawa. National Food Reserve Agency itunze sukari huku nje na kwenyewe viwanda vyetu vizalishe, tujitosheleze, tuwe sawa. Lakini hiyo hoja sasa hapa kwenye kutunza, wakati soko linayo, unatunzaje? Yani unakuwa umepita wapi? Mheshimiwa Waziri,
Mheshimiwa Mwenyekiti, naelewa msingi wa hoja yako, lakini hoja yako inajibiwa subsection 4, kile kipengele ambacho kinasema, ukikisoma mwisho kinasema including sugar that is needed to maintain a buffer stock. Kwa hiyo jukumu la technical team inapofanya evaluation kwamba tuna demand ni tani 650,000 mfano, buffer stock ni X quantity. Kwa hiyo production imetimiza mahitaji yetu, lakini tuna buffer stock hii ambayo tunaihitaji. Kwa hiyo kwa kutumia hichi kipengele, the buffer stock itakuwa determined na technical team, na hiyo ndio itakayokuwa inahifadhiwa kila wakati na National Food Reserve Agency.
ikitokea unapaswa kuagiza ndo swali langu.
Technical team inayokaa ndio itadetermine, na hapo ndio itakayoshauri kwamba kuna uhitaji wa uagizaji ama hakuna uhitaji wa uagizaji.
Kwa nini hapa kwenye tatu? Mheshimiwa mbunge, nimekuona, lakini tusikilizane kidogo. Hii namba 3 kwa namna ilivyoandikwa hapa, hiki kifungu cha 4 actually kinachofanya ni jambo moja tu, kudefine ni nini maana ya low level of sugar production, ndio kinachofanya. Lakini hichi kifungu cha 3 kimeweka katazo. Kifungu cha 3 kimeweka katazo. Hii huku inakueleza tu maana ya low level kwamba ile kamati ndo atakayoteua Mheshimiwa Waziri ndio itakayosema. Mheshimiwa Manyinyi, naona unaweza ukatusaidia hapa kidogo.
Asante Mheshimiwa Spika, nilichotaka tu kupata tu comfort ya serikali kwa yale maneno ambayo wameyasema kwamba lazima wawe na buffer stock kwa ajili ya dharura, na kama hivyo ndivyo, ndio maana tunasema hivi sasa kuna hizo, yani wanacho tayari kianzio cha tani 70,000 ambacho hakijafika, lakini kitafika wakati wowote, na kwa sababu uzalishaji upo wa kutosha, sasa wako tayari kuanza na hiyo kama buffer stock wakati huo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sukari haiishi.
Mheshimiwa Manyinyi, hata jana ulisema una shida gani na hii tani 70,000 ikija hapa ikapunguza bei ya sukari? Kama itatupunguzia bei ya sukari, una shida nayo hiyo tani 70,000?
Mheshimiwa Spika, umesema vizuri, wala mimi sina shida na hiyo.
Haya, asante sana. Basi asante. Waheshimiwa Bunge, nafikiri ili tuweze kuwa wote tumeelewana vizuri kwenye hoja hii, nafikiri hivi mkurugenzi wetu wa sheria yuko humu ndani? Hayupo. Haya, mwanasheria mkuu, labda umepata neno ambalo litatutoa hapa. Hii namba 3 kuna neno litakuwa linahitajika kuwekwa ili kuweka msingi huo.
Njia moja ya kuondoka mkinzano huo ni kuanza na neno subject to provisions of section 14 capital A, ili sasa ikisomeka kwa pamoja ionekane hilo katazo vile vile litatolewa baada ya kuzingatia yale yote ambayo yatakuwa yametokana na technical assessment itakayofanywa na team, lakini pamoja na mandate ambazo zinahusiana na uagizaji.
Sawa, sasa waheshimiwa bunge tukubaliane kifungu hiki Mheshimiwa Halima MDEE.
Mheshimiwa, nitaka labda waziri atusaidie ili labda tuweze kupata picha ya pamoja. Kuna hoja ya msingi ambayo ni kulinda viwanda vya ndani, ndio msingi. Sawa? Lakini kuna hoja ya pili ya kuwa na akiba, reserve. Kuna hoja ya tatu yametokea kama iliyotokea mwaka huu, uwezo wa kufanyeje, wa kuagiza, nani anao na kwa sababu gani. Na kuna hoja ya nne, uhai wa sukari. Sasa hapa tunataka tujue haya maswali ambayo yatatupa majibu yamekuwa translated vipi kwenye hivyo vifungu mnavyovizungumza kwenye sheria. Tupe mambo ya technical, si technical kwenye sheria, kwa sababu sheria ikitupa msingi mzuri huko technicalities zitaenda kwenye kanuni. Sasa mtuambie amejibu vipi hizo hoja nne. Nashukuru mheshimiwa.
Haya, sasa kuna maneno hapa, hiki kifungu kidogo cha 3 yanapaswa yaongezwe ili kuweza kujua kwamba hii importation haitazuiwa tu na jambo moja la low level. Ni kwamba nchi lazima iwe na reserve. Sasa whether reserve itatoa kwa wale wazalishaji wa hapa nchini wakizalisha in excess ama itatoa huko nje, lakini lazima nchi iwe na reserve. Sasa tukizuia wakati ndio tunajaribu kurekebisha hilo tatizo ambalo tumelipata tena hapa, italeta changamoto. Sasa niwaombe kwa tangazo hili, nadhani mkurugenzi wa sheria atakuwa ananisikia huko aliko, lakini pia nimuombe Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, kama nimemwona hapa mwanasheria mbobezi, ehe, hebu nyinyi, kwa sababu haya na vitu baki nao mndani, tunaendelea na marekebisho mengine. Nyinyi mawaziri wawili, yule mkurugenzi wetu wa sheria na huyu wa AG, hebu kutaneni pale nje mtengeneze kitu ambacho hiki kifungu cha 3 kikae sawa, kuweka msingi wa hiki cha 4 mlichoweka hapo. Na mwanasheria mwingine atakayejitolea anaweza kwenda. Mheshimiwa Halima MDEE, hebu kaungane pale ukasaidie ama mkutane hapo nyuma. Kutaneni hapo kwenye lounge yangu hapa nyuma. Kutaneni hapo mheshimiwa, ehe. Kitengenezeni hicho vizuri alafu mje nacho hapa tufanye mambo. Tutengeneze sheria ikae sawa sawa ili kuondokana na hii changamoto ambayo imetusumbua hapa.
Ole Kaita.
Niongeze na Mheshimiwa Tadayo unapigiwa kura huku, Mheshimiwa Ole Lekaita unapigiwa kura huku.
Ole Kaita.
Haya. Hebu elekeni hapa lounge mara moja, Fanya hayo mambo yakae sawa. Asante sana. Olelekaita na yeye anaitwa huko, kwa hiyo aende. Asante sana. Nadhani hao wanatosha kwa sababu wakiwa wengi sana pia tena mjadala utakuwa hauishi. Asante sana. Kwa hivyo kifungu cha 78 na haya marekebisho yaliyopendekezwa tutakirejea wakishamaliza hawa ndugu zetu wakija hapa, ili changamoto tulionayo tuweze kuiweka sawa. Sasa tuendelee waheshimiwa wabunge. Kifungu cha 70 na
Ngoja niite.
haya, tunaendelea waheshimiwa wabunge.
Kifungu cha 79 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 79. Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, haya maneno yanayoongezeka hapa kwenye 79, 79 14A 2 yanayoongezeka and in the manner provided in the regulations after the word board. Hebu yapitie, mbona kama yanakuwa superfluous?
Mheshimiwa Spika, nilikuwa na shauri recraft inayofanyika iangalie na kifungu hiki.
Tutakuwa tumewapa sasa mawanda mapana sana.
Hapana, kwa sababu inahitaji kusomwa kwa pamoja, Mheshimiwa Spika.
Kwa pamoja, lakini na sisi tumekipitia hapa mbele, tunafikiri hiki kinaweza tu kusimama peke yake hata bila hiki kingine. Hapa sasa tunaongeza haya maneno kwa ajili gani? The minister shall in consultation with the board determine the mode of importing sugar to cover sugar gap. Wakati huo huo tunasema tunataka kuongeza maneno the minister shall in consultation with the board and in the manner provided in the regulations. Regulations ambazo anatengeneza yeye mwenyewe minister. Like hii iko sawa kwenye drafting? Mwanasheria mkuu wa serikali.
Kwa sababu Mheshimiwa Spika na Mwenyekiti, regulations zinatengenezwa ili kumuongoza.
Samahani, endelea mheshimiwa, sijakusikia. Samahani.
Nilikuwa nasema regulations zinapotengenezwa inakuwa ni sehemu ya sheria za kumuongoza waziri kutokutenda kinyume na matakwa ya sheria. Kwa hiyo nilifikiri ile uwajibikaji wake kama waziri lazima ufuate regulations ambazo zitaandaliwa.
Wallahi. The minister shall. Haya, tusonge. Maneno yanakuwa mengi lakini hayana madhara kwa sababu regulations zenyewe pia anatengeneza mwenyewe minister. Kwa hiyo atazitengeneza kwa sura anayoona haitaleta mkanganyiko. Waheshimiwa Wabunge, kifungu cha 79 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 80.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 81 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 80 mmeafikia au mmekataa? Au mmekaa kimya hamjaamua? Kifungu cha 80.
Kifungu cha 81 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 81 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa?
Kifungu cha 82.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 83.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 84.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 85.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 86 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 86 kina marekebisho ya serikali. Kifungu cha 86 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 87 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 87 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 88.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 89 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 89 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 90 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 90 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 91 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 91 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 92.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 93.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 94.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 95.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 96 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu.